Kuna dada yangu hapa anaitwa Georgina Njogu, watupo naye. Ukienda kwa mitandao ya kijamii najua anapatikana. Zimesalia dakika 14 kabla ya saa 1 asubuhi. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti na thanks kwa kuchagua JamboKenya, the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi, mie ni MelodySinzore. Daily Nation gazeti linasemaje? Politicians take 2022 battle to the church. Wanasiasa wameamua kwamba sasa mbio hizi za kuelekea uchaguzi mkuu wa 2022 zitafanyikia madhabahuni. Wanasiasa wameamua kwamba siasa zao watazipiga kule makanisani. Wanasiasa wameamua kwamba siasa zao zitapigwa kwenye majengo ya dini. Siasa zao zitapigwa madhehebuni. Siasa zao zitapigwa ndani ya nyumba za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisoma gazeti la Daily Nation katika ukurasa wa 4 na wa 5, kuna viongozi wa kidini ambao hawapendezwi na hatua hii, ambao wanaonekana kukerwa na tabia hiyo. Lakini kuna wengine ambao gazeti linasema kwamba hakuna tatizo, it is okay, ni wakati wa kuvuna. Manake unaambiwa pale wanasiasa wakija makanisani ama katika nyumba za kuabudu hawatoki hivyo, hawaji mikono mitupu, hawaji mikono ambayo ni kavu kavu. Wanaacha nyumba la Mungu ama nyumba ya Mungu ikiwa sawa, na viongozi wa kidini wanaachwa wakiwa sawa. Kwa hiyo kuna wale viongozi wa kanisa ambao wanaruhusu, ambao wanapendezwa na hii tabia ya wanasiasa kwenda kupiga siasa makanisani ama katika nyumba za kuabudu, lakini kuna wengine linawakera, tabia hii inawakera ama hili linawakera. Katika ukurasa wa 7 ni kuhusu COVID-19 pamoja na chanjo yenyewe. Sasa Waziri Kagwe amesema kwamba anatoa ruksa kwa sekta ya kibinafsi kuweza kuileta chanjo nchini ili Wakenya waweze kupata chanjo hii. Kwa hiyo Waziri Kagwe amesema ni sawa kama wewe unatokea kwenye sekta ya kibinafsi na unataka kuwapa watu wako chanjo ama wafanyikazi wako chanjo kupitia kwa Kenya Private Sector Alliance almaarufu kama KEPSA, mnaruhusiwa kuleta chanjo humu nchini. Lakini amesema pia kutakuwepo na mikakati ya kuzingatia kuhakikisha kwamba chanjo yenyewe ikija inakuja kwa bei nzuri. Ni katika ukurasa wa 7. Unajua hadi kufikia sasa ni Wakenya takriban ngapi? Unaambiwa kama milioni 2 tu hivi, milioni 2.7 ambao tayari wamepata chanjo. Hadi kufikia sasa tunaambiwa ni takriban Wakenya milioni 2.7 ambao wamepata chanjo. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta alisema kufikia Disemba inshallah tunafaa kuwa tumepata chanjo Wakenya milioni 10. Sijui kama hilo litawezekana. Nakamilisha uchambuzi wa magazeti ama uchambuzi wa gazeti la Daily Nation na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 14. Ni taarifa kuhusu Nzoia Sugar Company. Hizi taarifa nimeona msikilizaji zitakufaa na zinatufaa sisi sote. Unaambiwa kampuni hii ya sukari ya Nzoia ilinunua mashine fulani ya kusagamiwa kwa kutumia shilingi takriban milioni 295. Kampuni hii ya sukari ya Nzoia ilitumia shilingi milioni 295, 295 million Kenya shillings kununua mashine fulani ya kuja kusagamiwa. Hadi kufikia leo hiyo mashine haijawahi kutumika. Imekaa pale imelala. Imelala usingizi. 295 million sleeping.
Pengine haikuwa ya kusiaga, ilikuwa ya kulamba sukari. Pengine kama haijatumika kusaga.
Haijawahi tumika.
Standard haraka upesi, panic as president plans big shake-up, kwamba kuna uwezekano kwamba kutakuwa na mageuzi na watu wengine kupewa, wengine kunyang'anywa. Tunazungumzia cabinet minister, CAS, PAS na kadhalika. Kwa hivyo wale wako kwenye viti wako tu tako moja upande huu, hawajui watatimuliwa, na kuna wengine tuko huku nje tunangoja kusikia kama majina yetu yatasomwa kwenye cabinet. Soma mengi ukurasa wa 10 kwamba kuna hali ya mshike mshike kwenye baraza la mawaziri, nani atachujwa, nani atabaki, kwamba reshuffle inakuja. Ukurasa ni wa 10, Standard wanaripoti. Kwenye ukurasa wa 10 utapata picha ya DP na maafisa wa AP wakinywa chai, DP akiwakaribisha rasmi kwenye makao yake. Anasema karibuni sana, najua hata nyinyi mnaweza nilinda na kunitunza, usalama wangu u mikononi mwenu, karibu chai. Wakakunywa pamoja. Naitwa DP. Haya yanaangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza gazeti la The Standard. Ndaelekea moja kwa moja haraka upesi hadi ukurasa wa 14, manake kuna vimbwanga leo hii. Who is abducting our sons? Familia za pwani zalia kwamba watoto wanatoweka, vijana mtaani wanatoweka, wakienda hawarudi. Wanauliza hatujui wako hai, hatujui waliwawa, Waliowanyakua hatujui ni akina nani. Who's abducting our sons? Coast families ask as case on the rise. Ukurasa wa 14.